Mbalimbali. Simba Sports Club wamerejea nchini na tumemsikia hapa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akizungumza, lakini pia mwalimu kocha Fadlu Davids pia akizungumza. Tunaelekea kwenye mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza pale nchini Libya, Simba Sports walishindwa kufurukuta Alex. Tuwatazame Simba, tuwatazame kuelekea kwenye mchezo wa pili ambao wataenda kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mchezo wa kwanza kwa namna ambavyo ulikuwa kuelekea kwenye mchezo wa pili, ni kitu gani ambacho Simba labda wanapaswa kwenda kukibadilisha katika mchezo wa nyumbani, kujiwekea mazingira bora zaidi ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo?
Nafikiri cha kubadilisha kwa Simba sio plan, ni wachezaji. Ni kubadilisha baadhi ya wachezaji kwenye eneo la mbele ikiwemo Joshua Mutale.
Okay.
Anapaswa kubadilishwa kwa sababu hajawa na impact kwenye klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa, of course amekuja na amepata hyping kubwa, watu wengi wanampenda na nini, kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa, lakini sio mchezaji mwenye faida kwenye kikosi cha Simba. Na ndio mchezaji pekee kwenye eneo la ushambuliaji mpaka sasa hivi haja assist wala hajafunga. Wale wote ambao wanacheza kwenye eneo la kuanzia kiungo mshambuliaji mpaka washambuliaji wenyewe, ndio mchezaji pekee ambaye hajafunga wala haja assist. Na ni kwa sababu hana faida kwenye maamuzi yake ya mwisho. Yaani anaweza akatoka na mpira mbali, akachenga, akapiga chenga hata wachezaji watatu wanne, lakini maamuzi yake ya mwisho yakawa hayana faida kwenye klabu ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanapaswa kuwabadilisha kwenye mchezo unaofuata. Huu mchezo wa pili ni mchezo ambao Simba wanahitaji alama, wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Yes.
Lakini kama wanapoteza mchezo manake wameondolewa kwenye mashindano. Sasa ili wasiondolewe kwenye mashindano, inabidi wapunguze wale wachezaji ambao hawana faida kwenye kikosi, wawatoe wape wachezaji ambao watawapa faida zaidi ili kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. JOSHUA Mutale amecheza mechi nyingi sana na heshimu uwezo wake, lakini sio mchezaji ambaye ana faida kwenye maamuzi yake ya mwisho pale anapokuwa na mpira, lakini pia sio mzuri kwenye kujiposition kwamba labda akae sehemu apokee mpira vizuri ili ampe option mchezaji mwenzake. Sio mchezaji wa hivyo. Yaani tofauti yake na Kibu Denis ni ndogo sana. Inakuja tu kwenye uraia kwamba yule ni Mtanzania halafu yule ni mchezaji wa nje. Lakini kwenye kasi wote wana kasi, lakini pia wote wana uwezo wa kukimbia wakiwa na mpira. Shida yao ipo kwenye maamuzi ya mwisho. Yaani kwenye maamuzi ya mwisho hakuna ambaye amekamilika, wote wana hiyo changamoto. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na mchezaji ambaye ataweza kucheza kwenye ule upande halafu akawa na impact kwenye kikosi kwa kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye kufunga. Ladack Chasambi yupo, tulimwona game iliyopita ile ambayo alicheza game ya kirafiki ambayo alicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman.
Alicheza vizuri sana. Nafikiri anapaswa kupewa nafasi kwenye huo mchezo ili aoneshe watu kile alichonacho kwenye miguu yake.
Okay.
Ni mchezaji ambaye ana impact kubwa sana. Anajua wakati gani aachie mpira kwa haraka, anajua wakati gani anapaswa kutunza mpira, anajua wapi anapaswa kuingia ndani. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ana utulivu. Kwa hiyo apewe nafasi tuone naye ataenda kuofa kitu gani Simba kwenye huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao Simba wanapaswa kutumia kila nafasi ambayo wataenda kutengeneza. Eneo lingine ambalo kidogo lilikuwa lina shida kwenye mchezo uliopita ni eneo ambalo anacheza Edwin Balua. Edwin Balua kwenye upande wa kulia kwenye ule mchezo hakuwa mchezaji pia mwenye madhara. Pengine kwa sababu alicheza mechi mbili zile za Stars mfululizo, halafu pia alifanya safari kutoka Ivory Coast kwenda mpaka nani Libya pale.
Libya.
Pengine uchovu pia umechangia kwa sababu pia ametoka kucheza mechi mbili mfululizo za kwenye ligi. Umeona?
Sawa.
Pengine hiyo imechangia yeye kuwa kwenye kuto kucheza vizuri kwenye mchezo wa juzi, lakini mwalimu inabidi pia amtazame progress yake kwenye wakati wanaelekea kwenye huo mchezo. Kama atakuwa bado na uchovu, inabidi pia afanye mabadiliko, acheze mtu mwingine kuhakikisha kwamba timu inakuwa na kasi kwenye eneo la mbele. Maanake kwenye mchezo wa juzi, moja ya maeneo ambayo yameikwamisha klabu ya Simba kupata matokeo ni winga wa kulia na winga wa kushoto.
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.